Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia matamshi yake katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye anajulikana kwa jina Hassan Omar, ambaye amesema kwamba tatizo lao kubwa kwa hii serikali ni Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais mstaafu, na akasema kwamba kama kuna mtu msaliti ni Uhuru Kenyatta ambaye anawapa opposition pesa waweze kusumbua serikali yake William Samoei Ruto. Leo tuko na Bishop Israel ambaye atakuwa anatueleza kwa nini serikali saa hizi watu ambao wako katika serikali wameanza kumwadhibu Uhuru Kenyatta ambaye hajazungumza, hajaongea. Kwa nini Uhuru Kenyatta wakati ambapo Wakenya wanateseka hawapi solution? Karibu sana Bishop ambaye atakuwa anatuambia ni nini kinaendelea katika siasa za Kenya. Karibu sana Bishop.
Asante sana Digital News, Penina Rasugu TV na kuna TV nyingine hapa, labda jina lake ni ngumu kidogo, lakini nafikiri kwamba mtanielewa. Nashukuru sana kwa wale ambao mnanitazama kutoka pembe zote za dunia, na pia nashukuru Mungu kwa sababu mmepokea simu nyingi kutoka mataifa mbalimbali na kupongeza kile kipindi hiki kipindi ambacho tuko nacho ya kuangazia mambo ya dunia. Na mimi nazungumzaga tu kama nabii ambaye nazungumza tu kama sauti ya Mungu, nchi ya Kenya inaelekea namna gani, na watu wawe na ufahamu wa kujua nchi ya Kenya inaelekea namna gani. Kwa hakika maandiko yanasema kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na milele, na yeye habadiliki, anabaki kuwa yule yule jana, leo na hata milele. Kwa kawaida kwamba Yesu habadiliki, lakini wanadamu wanabadilika, na maandiko yanasema kwamba usimtegemee mwanadamu. Maana yake usipomtegemea mtu, kulaaniwa ni mtu ategemee mwanadamu, kwa sababu mwanadamu leo atakuwa mtu mzuri, lakini kesho atabadilika na kuwe kigeugeu. Na kwa kawaida namuona kwamba huyu ambaye anaitwa Omar Hassan. Omar Hassan tulimjua kama mtetezi mkuu wa haki za binadamu, lakini kinachoshangaza kwamba yeye amegeuka sasa na ameanza kugandamiza haki za wanadamu. Sasa kile kiko sasa ako kinyume na haki za wanadamu, anafurahia vile ambavyo Wakenya wanaumia, anafurahia venye Wakenya wanateseka, na yeye yuko pale na kuongea tu mambo ambayo ni kinyume na wananchi. So unaona kwamba unakuta kwamba maandiko yanasema kwamba wa kuaminiwa ni Yesu peke yake, wa kuaminiwa si mwanadamu, kwa sababu ninashangaa kwamba hata sikujua kwamba Omari atageuka siku moja na aanze kuongea kinyume na Wakenya, na nilimjua kwamba mtetezi mkuu wa haki za binadamu katika nchi ya Kenya, maovu yalipokuwa yanatendeka, Omar alikuwa pale kutetea Wakenya. Wakati wowote ambapo walikuwa wanadhulumiwa na serikali, Omar alikuwa pale kutetea Wakenya. Lakini nastaajabu kwamba Omar sasa ndio yule ambaye yuko kinyume na Wakenya, anaongea maovu kuhusu Wakenya na anaongea kinyume na demokrasia ambaye aliyeipigania yeye mwenyewe, lakini sasa hizi anaongea kinyume na demokrasia ya Wakenya. So si jambo la kustaajabisha kwamba mwanadamu ni yule tu anafika mahali na anabadilika na anakuwa kwamba yeye ni kigeugeu. Kwa sababu napoona mambo ambayo Omar anayoongea sasa ni mambo ambayo hafuatani na demokrasia, kinyume na demokrasia na ni kinyume kabisa na Wakenya wa kawaida. Ni kwamba sasa anapigia kipato sana Wanakenya kuteseka. Na ni mtu ambaye anashangilia sana Wakenya wanapolia na kuteseka. Yeye yuko pale kama kushangilia na kupigia debe serikali kicho anachokifanya. Ni kama yuko pale kupigia makofi maovu yote yanayotendeka yanayotendwa na serikali. So yuko pale kupiga nini, kupiga support kabisa, Mkenya azidi kugandamizwa na Mkenya azidi kuumia. So tunashangaa kwamba Omari ni nini ambacho kinatendeka kwa Omari? Hata mimi nilidhania labda Omari huenda ikawa labda amekuwa kichaa ama labda akili yake ime kwa kiwango fulani ambayo si sawa. Na nafikiri labda tunaweza kuwa tunamlaumu bure, na labda huenda ikawa labda ako na shida ya nini, labda ya akili. Nafikiri ni vizuri kwamba aende hospitali pia aweze kuangaliwa ni nini ambacho kinamsumbua, kwa sababu nilimjua kwamba mtetezi mkuu wa demokrasia ya nchi ya Kenya, na tunaona mambo yanao yaongelea sasa ni mambo ya kuudhi, kwa sababu jambo la kwanza yeye anaposimama pale kuongea, badala ya kutetea Wakenya, anaposimama pale anaongea kinyume na Wakenya, anaongea kinyume na mapenzi ya Wakenya, anaongea pia kinyume na demokrasia aliyeipigania upato, aliyepigia upato. Sasa yeye ni sasa ndio mmoja ambao wanavunja demokrasia, wako naongea kinyume na demokrasia ambao wenyewe waliipigia upato. Kwa hiyo tunaona kwamba mambo anaongea si mambo ya kujenga, ni mambo ya kubomoa. Kwa sababu jambo la kwanza napoangalia kwamba Uhuru Kenyatta Uhuru Kenyatta yeye alikuwa rais, na sasa kwa sasa saa hizi Uhuru Kenyatta ni raia wa kawaida, na mtu ambaye ni raia wa kawaida na pia ni Mkenya wa kawaida, sidhani kwamba ni vizuri kushinda pale wanachoongea kile chochote ni Uhuru Kenyatta. Wakiongea, wakienda mahali kama ni mswada iko ni Uhuru Kenyatta. Chochote wanachoongea ni Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nashangaa kwamba mbona wasiwache Uhuru aritae kwa amani, apumzike kwa amani, kwa sababu jambo la kwanza Uhuru ni Mkenya, na kama Mkenya ana haki ya kusapoti mtu yoyote katika nchi ya Kenya, na kumaanisha kwamba ni rais mstaafu si kumaanisha kwamba usapoti maovu. Hapana, si kumaanisha kwamba serikali ikifanya maovu unyamaze, si kumaanisha kwamba Wakenya wakigandamizwa unyamaze. So serikali jinsi Uhuru jinsi alivyokuwa, tunaona kwamba alikuwa ni rais mzalendo, ni mtu ambaye alipenda maendeleo ya Kenya, ni mtu ambaye alipenda Wakenya waishi maisha mazuri, na pia tunaona kwamba alikuwa ni rais wa huruma, kwa sababu tunapoangalia Rais Uhuru Kenyatta tunaangalia kabisa pia alikuwa na nini, alikuwa na foundation ya kusaidia wale watoto ambao hawana uwezo. Lakini kwa kweli tunapoongea kama wakati ya Omari, kwa kile kipindi ambacho Rais Ruto amekuwa katika uongozi, ni yapi anaweza kuleta katika meza aseme hakika kabisa rais huu Rais Ruto amefanya hivi na akafanya hivi na amefanya hivi, kwa sababu kitu ambacho saizi kinachozungumziwa tu kwamba rais amefanya ni kujenga nyumba peke yake. Ni kujenga nyumba, na tunaelewa kwamba kwa Mwafrika kitu cha maana sana labda ni nyumba. Kitu cha maana kwamba ni nyumba, na unakuta kwamba Wakenya kabla ajenge nyumba, hakuna Mkenya alikuwa anaishi juu ya miti, hakuna Mkenya ambaye alikuwa anaishi katika zizi. Kila Mkenya alikuwa analala kwa nyumba, hata kama ilikuwa ni mabati, hata kama ni ya karatasi. Mkenya alikuwa analala kwa nyumba, anakula na anaishi vizuri. Kwa hivyo sidhani kama Omari mambo anayepigia upato kwa sasa yana umuhimu sana katika kwa Wakenya. Wakenya kile wanalilia ni economy, na nafikiri mtu kwa kawaida, mtu akishashiba tumbo, mambo hayo mengine nafikiri si ya muhimu sana, kwa sababu Mkenya kitu analilia kitu kimoja ni kitu cha kuweka katika tumbo, lakini unakuta sasa maisha yamekuwa magumu, hata kula kwa Wakenya imekuwa pia ni shida. So ni kama sasa kupigia upato kwamba nao watu watoke katika nini, watoke kwa green pastures na waende katika jangwa. Na nafikiri labda kwa Omari najua kwamba labda sehemu ambayo ametoka ni sehemu ya jangwa na ni sehemu ya Northeastern, unaelewa kwamba mvua hainyeshi na kitu unaweza kutana kule nacho labda ni wanyama ambao ni wa mwitu, na sasa hawezi kulinganisha maisha yake ya kule ya nini ya jangwa kwamba Wakenya wote waishi maisha ya jangwa. So nafikiri mambo yale ni mambo ya kulaaniwa na ni mambo ambayo kwamba si ya kupigiwa upato hata kidogo. Na Omari ameacha kuwa mzalendo na amekuwa kinyume na uzalendo wa Kenya.
Wadhania kwa nini labda anatumia neno usaliti kwa Uhuru Muigai Kenyatta? Kwa sababu tuelewa kwamba wakati ambapo rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa rais, Ruto alikuwa naibu wake wa rais. Kwa nini unasema kwamba Uhuru aliwasaliti?
Jambo la kwanza, nafikiri hakuna mahali ambapo waliweka mapatano ama waliweka na agano kwamba Uhuru atatembea na hao miaka yote. Nafikiri Uhuru alitembea na hao wakati tu walipokuwa katika nchi, wakati alipokuwa rais. Na alipokuwa rais, Uhuru alikuwa anatimiza majukumu yake kama rais wa Kenya. Na wakati huo alikuwa na haki ya kusapoti vice president wa Kenya kwa sababu yeye ndiye alikuwa rais. Kwa hivyo katika demokrasia lazima angetembea na vice president. Na wakati ameretire yeye peke yake, haja retire na vice president. Kwa hivyo jambo la usaliti sioni mahali linatokezea kwamba amesaliti, na yeye ameretire peke yake na akamwacha nani Rais Ruto akiwa rais mahali pale. So sidhani kama kuna usaliti wowote. Mtu akinapo retire ameretire peke yake, na akiretire si kumaanisha kwamba azidi kuimba wimbo wa yule ambaye anayetawala. Kwa hivyo mtu akiretire anaimba nyimbo za wale ambao ni raia, anaimba nyimbo za wale ambao wameretire. Kwa sababu sasa sioni kama ni vizuri kwamba rais kumuhusisha katika mambo yao ya ubinafsi, kwamba lazima rais aimbe wimbo wao, na ni kama kutaka kumlazimisha kwamba aishi maisha ambayo si yake. Nafikiri kwamba kidemokrasia mtu ana haki kuishi maisha ambayo anayependa na si alazimishwe kuishi maisha ambayo Kwamba si yake hata kidogo, na kile wanachofanya sasa, naona kwamba anataka kumlazimisha Rais Uhuru aishi maisha ambayo si yake, kitu ambacho si demokrasia. Na hapo tunakuta kwamba sasa ni jambo ambalo linaitwa kwamba udictatorship, na udictatorship sioni kwamba itasaidia katika nchi ya Kenya. Kile ambacho Omari anafaa kuketi na rais ni kumshauri jinsi Kenya itakavyoenda, jinsi economy itakavyokuwa na jinsi kwamba Wakenya pia wataishi na wafurahie maisha yao. Na sidhani kama Omari kazi anafanya majukumu ambayo ameandikiwa kuyafanya, kwa sababu kitu anachokifanya si kitu ambacho nafikiri kinafaa kufanywa na mtu ambaye ni msemaji ama general secretary wa serikali.
Je, Bishop, wafikiria kwamba kuna tatizo lolote iwapo Uhuru Kenyatta atajitolea na kuweza kufund mtu yeyote labda kuwania kiti chochote hapa katika taifa letu la Kenya? Kwa sababu pia tunaaminia kuna Linda Ground na kuna Linda Mwananchi. Hatuoni serikali ikiwauliza wale Linda Ground ama wakituambia Linda Ground nani anafund wale, kwa sababu mali kokote wanaenda wanaimba two term na wanaimba serikali yake William Samoei Ruto. Kwa nini sasa hao wengine ambao wanapinga mtu yeyote akijitolea inakuwa tatizo?
Jambo la kwanza tunapoona kwamba hii Linda Mwananchi ambaye ni Linda Tumbo, tunaona kwamba sehemu zote wanaoenda wanabeba watu na kusafirisha watu na marori, wanasafirisha watu na mabasi, na sidhani kama kuna mtu yote ambaye amelaumu na waseme kwamba wanapora pesa za nchi ya Kenya. Hata wakati rais amekuwa nje ya Kenya ametumia milioni ya pesa ambayo ni taxpayer ya mwananchi, na akaenda hata na wale vidosho vidosho wale ambao ni kwenye gari, na sidhani kama kuna mtu yote ambaye anaongelea yale mambo. Hakuna mtu yote ambaye anaongelea vile rais anavyovuja pesa za Kenya. So sioni kama ni vizuri kwamba kumkashifu rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu Kenya nafikiri kwamba kila mtu kulingana na demokrasia ya Kenya, kila mtu ana right yake ya kusapoti msimamo wake. Una Uhuru anachofanya kama mwananchi wa Kenya, kama Mkenya, ana haki ya kufund mtu yoyote ambaye anataka, kwa sababu pesa za Uhuru ni za Uhuru Kenyatta mwenyewe. Pesa za Uhuru hazina ushirika na pesa za UDA. Pesa za Uhuru hazina ushirika na pesa za serikali ya Kenya. Pesa za Uhuru ni za Uhuru, kwa sababu mtu akiwa na pesa yake ana haki ya kufanyia chochote katika ile pesa yake. Ana haki labda ya kulimia mtu shamba. Akiona mtu huyu labda hana uwezo, ana haki ya kumlimia shamba, ana haki ya kumpatia mbegu, ana haki pia ya kumsaidia ainuke. Kwa hivyo kama Mkenya mwingine yoyote ana haki ya kufund mtu yoyote katika nchi ya Kenya, na sidhani kama ni vizuri mtu kuumwa kwamba kuna mtu ambaye rais anasaidia, na ni kumaanisha kwamba sasa nao hiyo jambo la kwanza ni wivu, na wivu haufai katika kiongozi yoyote. Kiongozi mzalendo hapaswi kuwa na wivu kwa Mkenya yoyote anaposaidiwa, kwa sababu ni demokrasia, na hakuna mahali ambapo katiba inasema kwamba rais ambaye yuko kwamba ni lazima aende kipindi cha pili. Hakuna katiba imesema kwamba ni lazima ama ni lazima kila mtu amsapoti aende katika kipindi cha pili. Hiyo si demokrasia, hiyo ni udikteta. Na katika nchi ya Kenya karne ambayo tunaishi, kwamba hatutakubali kabisa Kenya hii iweze kutawaliwa kimabavu, na ni kitu ambacho tunakilaani sana kwamba Kenya haitatawaliwa kimabavu. Kenya hii ni Kenya watu wanafaa kuishi katika umoja na upendo na wa exercise demokrasia yao kama Wakenya wengine wowote. Kwa hivyo jambo kama lile la kumkashifu Rais Uhuru Kenyatta ni kinyume na katiba ya nchi ya Kenya.
Wadhania labda wale ambao wanazungumza wadhania kwamba hao ni maneno yao ama kuna mtu mwingine nyuma yao ana fuel hii mambo ya political arena.
Kuna watu ambao tunapokuangalia sasa kama sasa kuna watu ambao wanapigania demokrasia ya Kenya na ambao tunawaona hapa wakipigania mwananchi, wanapozunguka wanapigania mwananchi, lakini kuna watu tu pale ambao wanapigania matumbo yao na wako tu pale kama vibaraka kwamba wafanye kile ambacho wameambiwa fanya ni kulipe. Nenda pale ukatusi mtu fulani nikulipe, nenda mahali fulani uongee hivi nikulipe, kwa sababu hao wako pale kwa sababu tu ya matumbo yao wenyewe. So sidhani kama mtu anayeongea pale na kuongea mambo yake anaongea bure. Lazima kuna mtu behind that person ya kumwambia ongea hivi, ongea hivi na ongea hivi. Na kama nchi ya Kenya napokuta kwamba namba kubwa ya wanasiasa wamekuwa vibaraka. Wamekuwa vibaraka, wanaongeanga tu jinsi ambavyo wanaambiwa waongee. Mtu kama nani, mtu kama Junet. Junet alikuwa anaongea kwa niaba ya Raila. Kwa hivyo alikuwa anaongea kile ambacho Raila amemwambia aongee. Na sasa wakati ambapo Raila hayupo, utakuta sasa Junet ataongea kile ambacho Ruto anasema aongee. Na pasipo kuongea hivyo wanafikiri kwamba mfuko wake hautakuwa na kitu ama akaunti yake haitaingia kitu. Kwa hivyo lazima kuna watu tu wanafanya kwa sababu ni kazi, si wazalendo. Wanafanya tu kwa sababu ni kazi. Na hata huyo mtu akiambiwa nenda ua, ataenda auwe kwa sababu ni kazi. Yuko tu pale kufanya kwa sababu yeye ni wa kutumika tu vibaya. Na ushauri wangu kama mtumishi wa Mungu kwamba Wakenya tuwe wazalendo. Tusikubali kutumika vibaya kwa sababu ya ndugu zetu. Ndugu zetu hao ni ndugu zetu ambao tumepewa, tuishi nao kwa amani, tuishi nao kwa upendo, na tusikubali kuwa wasaliti. Na mimi nitazungumza msaliti ni nani? Msaliti ni yule anayeongea kinyume na ndugu yake. Msaliti ni yule ambaye anaongea kinyume na Wakenya. Msaliti ni yule ambaye anasapoti Mkenya kuumia na kuishi maisha magumu. Huyo ndiye anaitwa msaliti.
Labda Bishop, kuna watu ambao wangependa kukufikia, labda uwape namba ya simu haraka haraka tukimalizia.
Kwa yule ambaye anataka kunifikia kwa sasa, nafikiri kwamba nambari yangu ya simu iko pale, na nifikie tu kwa sababu ya mambo ya kiroho. Labda kuna jambo linakusumbua katika maisha yako na ungehitaji maombi, nambari yangu ya simu iko hapo 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.